Wanaohitaji kuanza maisha, kijumba hichi hapa cha vyumba vitatu. Kijumba cha vyumba vitatu bana, hichi hapa mdau wangu. Bana, kinatakiwa shilingi milioni 13. Milioni 13, kijumba kina vyumba vitatu hichi hapa mdau wangu, cha kuanzia maisha. Yaani mimi nakuletea biashara kila baada ya siku na kila biashara ya aina Mtanzania yote ambaye anaweza kumiliki. Sio kwamba kila siku mnasema naleta magorofa tu, naleta mijumba milioni 100 100, milioni 700, ya milioni 60, ya milioni 90. Haya, we mwenye milioni 13 zako njoo chukue nyumba hii hapa. Kama unauza karanga, nenda katoe lako kwenye kibubu, uje chukue kijumba hichi hapa mda wangu. Njoo sana mda wangu, njoo chukua kijumba hichi hapa. Kijumba kikali sana, sio kijumba cha kukiacha. Yaani kwa wewe mama ntilie ambaye unadunduliza dunduliza mda wangu, njoo chukua kijumba hichi hapa. Wale fans wangu wote ambao mnatembelea akaunti zangu za YouTube, TikTok, Instagram, kijumba cha kuanzia maisha hichi hapa, hichi kina vyumba vitatu. Njoo chukua kijumba mda wangu hichi hapa hichi. Nazunguka nje, isipokuwa leo nitashindwa kuingia ndani kwa sababu nimekosa funguo. Nimemshtukiza tu mwenyewe hapa, mshikaji ameondoka. Ila mpunguze kuchamba, sije ukasema wewe ulikuwa unapita tu ni mwizi. Hapana, sipo hivyo na sio maana yangu. Mpaka nimepaki ndinga na nikaamua kushuka, nikaamua kuja kuchukua video kwamba namaanisha ni biashara ambayo inauzwa na nina taarifa nayo, na kwa taarifa nimezipokea kwa mwenyewe. Bei yake ni shilingi milioni 13 tu, pesa za Kitanzania. Ni kijumba cha vyumba vitatu. Hapa kuna chumba kimoja, kule kuna chumba na sitting room, mlango ule kule. Alama yake inakuja mpaka kwenye nguzo ya umeme hapa. Kijumba bana ndio hicho hapo hicho cha milioni 13 tu, pesa za Kitanzania. Njoo chukue nyumba mda wangu hiyo hapo, njoo tufanye biashara. Kuonana na dalali yako ya service charge, gharama zake ni shilingi 30,000 tu, pesa za Kitanzania. Mazungumzo ni mezani, lakini haishuki sana ni. Bajeti ndio hiyo hapo ya milioni 13 pesa za Kitanzania mdau wangu. Njoo tuondoke, njoo tuchukue biashara hiyo hapo. Mali hiyo hapo, kazi mpya hiyo hapo. Asante mdau wangu, goodbye.